Tunao wajibu wa kutenda, na tunapotenda tunahitaji nguvu ya Mungu, na hiyo nguvu ya Mungu tunaipokea kupitia Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu anapokuja ndani yetu anaachilia vipawa, gifts, anaachilia karama. Kwa hiyo zile karama ndizo zitufanyazo tukatenda kazi ya Mungu na kutimiza wajibu ambao Mungu ameuweka ndani yetu. Hiyo ndio itakuwa coverage ya somo letu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na wewe tunajua ya kwamba Yesu alipokuja hapa duniani alikuja kuleta mema. Haleluya. Alikuja kuleta mema, kutukomboa kutoka katika vifungu vya yule mwovu shetani, kutuondoa katika dimbwi la mauti, kutuokoa katika mauti ya milele na milele yote. Kwa hiyo habari ya ukombozi wa Yesu ni habari njema. Haleluya. Sisi wote tunajua ya kwamba tumeokoka tulipohubiriwa Injili. Na Injili ni habari njema. Haleluya. Injili ni habari njema. Sema Injili ni habari njema. Mtu akikuuliza nini maana ya Injili, mwambie tu Injili ni habari yoyote ambayo ni njema. Hiyo inakuwa Injili. Kwa sababu inaitwa njema kwa sababu gani? Inamtoa mtu katika mabaya na kumleta katika mema. Ndio maana inaitwa habari njema. Haleluya. Inamtoa mtu katika ubaya na kumleta katika wema. Kwa mfano, mtu anaweza kuwa anaenda hivi, ukamwambia bwana, pale mbele kuna majambazi, usiende huko, pita huku. Haleluya. Hiyo habari uliompa ni njema kwake, imemuokoa dhidi ya majambazi, dhidi ya ushambulizi. Ni habari njema. Bwana, usile hicho chakula, ni kichafu, hakifai kuliwa, kitakuletea maradhi. Hiyo ni habari njema, imemuokoa na ubaya. Haleluya. Kwa hiyo Injili ni habari njema. Na Yesu alipokuja hapa duniani alitangaza habari njema. Kwa hiyo alileta Injili. Na ndio maana ukiangalia katika Biblia, kitabu cha Mathayo, Marko, Luka, Yohana, vitabu vyote vitatu vimeeleza habari za Yesu kuzaliwa, kukua, kuishi, kutenda kazi na kufa na kufufuka na kupaa kwenda mbinguni. Haleluya. Kwa hiyo inaeleza maisha ya Yesu. Na maisha ya Yesu yalikuwa ya kuwatoa watu katika ubaya na kuwaleta katika wema. Haleluya. Kwa hiyo Yesu alileta habari njema. Na ndio maana kitabu cha Mathayo, Marko, Luka na Yohana ambavyo vimeeleza maisha ya Yesu vinaitwa vitabu vya Injili. Haleluya. Sio, unanielewa? Twende wote. Ndio maana vinaitwa vitabu vya Injili kwa sababu ni vitabu vinavyomuelezea Yesu Kristo toka kuzaliwa, kukua, kutenda kazi, kufa, kufufuka kwa ajili yetu na kupaa kwenda mbinguni. Vinaitwa ni vitabu vya Injili kwa sababu ni vitabu vyenye habari njema ambayo alileta huyo mtu mwema Yesu Kristo, akaja hapa duniani kutuondoa katika ubaya na kutuleta katika wema. Haleluya. Na wakati Yesu anapaa kwenda mbinguni, wakati Yesu anapaa kwenda mbinguni, aliacha agizo. Agizo la Yesu. Haleluya. Mtu mmoja atusomee Mathayo 28 mstari wa 19. Mathayo 28 mstari wa 19. Hili somo ni la muhimu sana sana sana.
Litakufungua na mambo mengi.
Tunasoma Mathayo 28 na mstari wa 19.
Utaendelea mpaka 22, sijui 21. Hebu nenda tu.
Yes. Mathayo 28 na mstari wa 19. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Haleluya. Hili ni agizo ambalo huyu aliyetuletea habari njema alituagiza kwamba enendeni mataifa yote without a limit, bila mipaka, nendeni mataifa yote, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, mkiwafundisha yale nilio Haleluya, niliowaamuru ninyi. Ninyi nimeshawafundisha, nimewaamuru. Sasa na nyie mwende wanamwambie na wengine. Haleluya. Hilo ni agizo la Yesu. Twende wapi? Mataifa yote. Yale niliyowaamuru mimi nimewapa habari njema. Sasa na ninyi enendeni mataifa yote mkafanye vivyo hivyo, na wenyewe wawe wanafunzi wangu. Haleluya. Kwa hiyo Yesu ametuagiza hivyo. Ametuagiza hivyo. Enendeni mataifa yote. Hebu jiulize, Yesu ameagiza kwamba twende mataifa yote tukawape habari njema, yale ambayo alituamuru. Leo hii injili hii haihubiriwi. Hebu jiulize wewe, toka asubuhi mpaka saa hii umekutana na watu wangapi? Haleluya. Umekutana na watu wangapi? Na kati ya hao watu uliokutana nao leo, ni wangapi umewaambia habari njema za Yesu Kristo? Ni watu wangapi umewaambia? Kumetokea hali ya kuzorota sana katika kueleza habari njema. Lakini Yesu ametuambia twende mataifa yote, kwa maana kuanzia mahali ulipo, majirani zako, ndugu zako, uwe kwenye gari, uwe kwenye daladala, uwe kwenye bodaboda, unatakiwa kueleza habari njema. Lakini leo ukichukua statistics, ni watu wachache sana wanaoeleza habari njema. Akija mtu Jumapili hapa umuulize katika wiki hii watu uliokutana nao ni wangapi umewaambia habari njema? Ni wangapi? Alafu muulize ni wangapi ambao umewazungumzisha habari za Arsenal, habari za Yanga kushinda, habari ni wangapi? Ni wangapi ambao umewaeleza tu shida zako mwenyewe? Ni wangapi ambao umekuwa na mazungumzo ya kishoga wewe na rafiki yako mmezungumza mambo ya kawaida tu, lakini ni masaa mangapi umetumia kueleza habari njema? Haleluya. Haleluya. Utakuta watu wengi ukiwauliza wiki nzima, hakuna mahali pamoja ambapo ameweza kumwambia mtu aliyekutana naye akamwambia habari njema, akamshuhudia Kristo kwake. Lakini Yesu ametuagiza, tunaposema tuende mataifa yote, lazima uanzie mahali ulipo, ueleze habari njema. Na hilo ni agizo tuliloagizwa na huyo aliyeleta habari njema. Yeye ameacha mbingu na ukuu wote, Akaacha ufalme na enzi yake, akaja hapa duniani akazaliwa kama mwanadamu. Na alijua atapata shida hapa duniani, lakini alikuwa tayari kwa sababu anawaletea wanadamu habari njema. Haleluya. Analeta habari njema za ufalme wa Mungu. Isaya sura 9 mstari wa 6 anasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme ulikuwa begani mwake, kwa maana ameleta habari njema za ufalme wa Mungu, ule ambao tuliupoteza pale bustani ya Edeni. Anaturudisha Edeni, mahali ambapo Adamu alikuwa akizungumza na Mungu wakati wote. Na Biblia inatuambia Mungu alikuwa anakuja wakati wa kupunga upepo, anazungumza na Adamu. Alikuwa ni rafiki yake. Haleluya. Kwa hiyo tunahitaji kurejea Edeni. Yesu akaja na ufalme begani mwake ili aturejeshe ule ufalme tulioupoteza pale Edeni. Na hiyo ndio habari njema ya kurejeshewa ufalme wa Mungu katika maisha yetu. Ndicho kitu ambacho Yesu alileta na akatuachia agizo kuu, nendeni mataifa yote mkawafanye kuwa wanafunzi wangu. Kwa hiyo tunao wajibu huo kuanzia asubuhi mpaka jioni. Lazima ujiulize, ni watu wangapi nimewaambia habari njema? Haleluya. Ni watu wangapi nimeweza kuambia habari za Kristo? Anasema muwafundishe yale niliyowaamuru, yale ambayo ametuambia sisi tuwafundishe na hao pia. Na tunakuja hatua ya tatu, inatuambia kuhusu amri za Mungu. Hebu soma pale Luka sura 10 mstari wa 27. Mtu mwingine atusomee Mathayo 22:37 na mwingine asome Marko 12 mstari wa 30.
Luka sura 10 na mstari wa 27. Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako.
Rudia.
Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako.
Okay. Ameongeza na akili hapa. Akili. Alafu mpende jirani yako kama nafsi yako.
Nafsi yako.
1, 2, 3, 4. Haleluya. Na tano, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hapa ametupa agizo, nendeni mataifa yote mkawafanye kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana, na mkiwafundisha yale niliyowaamuru, nami nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Sasa hapa anatupa amri. Hebu soma Mathayo 22.
Tunasoma Mathayo 22 na mstari wa 32 na 7
Mathayo 22 mstari wa 37.
37 unasema, akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. 38. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Nirudie hapo. Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza.
Ni amri.
Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumeona hapa kwamba Injili ni habari njema, na Yesu alikuja na ufalme begani mwake ili aje aturejeshe tuliokuwa tumepoteza pale bustani ya Eden. Sasa anasema enendeni mataifa yote. Sasa hapa anasema amri. Haleluya. Amri. Soma Marko. Umeshasoma Marko 12:30.
Marko 12:30 anasema, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako.
Haleluya. Kwa hiyo unaona vitabu vyote hivi vinatuhabarisha habari ya amri. Haleluya. Amri tulioamriwa. Amri ni lugha ya kijeshi. Amri ni lugha ya kijeshi. Mwanajeshi anapoambiwa na kamanda wake haitakiwi kujadili, anatekeleza kama inavyokuja, na anatakiwa atekeleze haraka mno. Haleluya. Wanajeshi wanapokuwa vitani, kamanda anapoamuru advance, hapo hapo unaanza kusonga mbele. Akisema shoot, unaanza kupiga risasi bila kusita. Haleluya. Na ni kwamba mnapokuwa vitani namna hiyo, ukianza kuzembea kutekeleza amri, wanaruhusiwa wakupige, wakuue na wa advance. Au ukianza unasema unaambiwa advance, alafu wewe unageuka urudi nyuma, wanaruhusiwa wakumalize hapo hapo, alafu wanaendelea. Kwa sababu wewe unatukatisha tamaa. Sisi tunataka tumpige adui, lakini wewe una sita sita, unataka kurudi nyuma, tunakumaliza maana unatukatisha tamaa. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu wewe ulivyo saini kuwa mwanajeshi, ulisha saini kufa. Bwana Yesu asifiwe. Ulisha saini kufa. Kwa hiyo kwa nini uanze kurudi nyuma? Tunakuua alafu sisi tunaendelea. Na wanajeshi wanapokuwa vitani, wanapoona mashambulizi ya adui yanakuja, na kamanda wao anasita, hatoi amri ya kwamba advance and shoot. Akichelewa wao wenyewe wanamuua, alafu anachagua mwingine na anatoa amri wana advance. Kwa sababu inawezekana huyu kamanda ameshatugeuka. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni sheria za kijeshi. Kwa hiyo amri ni neno la kijeshi, likitolewa unatekeleza bila kujadili, na ukisita unamalizwa. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi kama wanajeshi wa Mungu, agizo enendeni. Yesu ameshatoa agizo, nendeni, na ameamuru, ni amri. Amri haijadiliwi, ni lazima utekeleze. Kwa hiyo anaposema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na nguvu zako zote, hiyo ni amri. Wewe kama mwanadamu uliyeumbwa na Mungu umeamriwa umpende Bwana Mungu wako kwa namna yoyote ile, kwa kujimaliza katika kumpenda Mungu. Kwa sababu hapa anazungumzia moyo, anazungumzia roho, anazungumzia nguvu, anazungumzia akili, vyote hivi vihusike katika kumpenda Mungu. Na amri ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo amri ya kwanza inatuleta hapa kwamba lazima tutekeleze hili agizo la kwenda mataifa yote. Huwezi ukasema unampenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa akili zako zote, halafu usitekeleze hili. Lazima uende. Kama unampenda Mungu utaenda mataifa kuhubiri Injili. Haleluya.
Na utaanzia mahali ulipo, utaanzia mahali unapoishi na majirani zako na watu wengine wote. Utaanzia kazini kwako, utaanzia kwenye basi. Uwe kwenye basi, uwe kwenye gari, uwe kwenye ndege, uwe kwenye meli, lazima uhubiri, ufanye watu wawe wanafunzi wa Yesu. Na utafanya hapa pale unapotekeleza amri ya kumpenda Mungu, kwa sababu Mungu amekupa agizo, fanya hivi. Haleluya. Kwa hiyo hii itakutuma na kuwasha moto wako, ukumbuke kwamba Mungu ameniagiza. Kama agizo namba 1, nimpende yeye, na katika kumpenda ameniambia nini cha kufanya. Kwa hiyo anasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Wewe umepokea Injili, habari njema ya Yesu Kristo. Sasa unapompenda jirani yako kama nafsi yako, lazima jirani yako naye umpe habari njema. Mshangilie Bwana Yesu. Haleluya. Unaposema nampenda, hii ni amri kwamba utake usitake, mpende jirani yako kama nafsi yako. Na kama kweli utampenda jirani yako kama nafsi yako, utamhubiria habari njema, utamwambia habari njema za Yesu Kristo, kwa sababu Bwana amekuagiza. Amesema nenda mataifa ukawahubiri, nenda mataifa ukawahubiri. Na mtu wa kwanza kuanza naye ni jirani yako, kwa sababu umeamuriwa umpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa hiyo utaanzia kwa jirani yako kumwambia habari njema. Haleluya, haleluya. Hiyo ni amri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utasemaje unampenda jirani yako wakati umwambie habari njema ambayo Yesu ameagiza ukahubiri? Lazima uanzie kwa jirani yako. Na ndipo tunapokuja kufanya evaluation kwamba okay, the whole week, wiki nzima tukikutana hapa Jumapili tukaulizana, habari njema ipi umeieleza? Je, unampenda jirani yako? Na kama unampenda jirani yako, ni watu wangapi umewaambia habari njema? Au wiki nzima ulikuwa unazungumzia mambo ya mpira tu wa Yanga? Au ulikuwa unazungumzia Arsenal tu? Unazungumzia biashara yako tu? Habari njema ipi ambayo umewaambia? Kwa sababu umeambiwa agizo la Yesu, enenda mataifa yote, na hapa amesema mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa hiyo agizo hili lazima lianzie kwa jirani, umwambie habari za Yesu, umwambie habari njema, umwambie habari za Injili, ili na yeye apokee ile uwema ambao Bwana Yesu alikuja kufanya hapa duniani. Haleluya, haleluya. Na vitabu hivi Luka, Mathayo, Marko, zote zimezungumzia haya mambo. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokuwa tunasoma Biblia, kama wewe uko kwenye darasa la theology, tunaposoma Biblia, jambo lingine ambalo huwa ni la muhimu sana ni kuangalia hili neno limetajwa mara ngapi ndani ya Biblia. Umuhimu wa jambo nao unakuja pale linapotajwa mara nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kwenye kitabu cha itifaki ya Biblia, kitakuonyesha kwamba hili neno limetajwa mara ngapi ndani ya Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano Biblia nilionayo hapa kwenye simu yangu, naweza nikaingiza neno upendo, alafu lina search haraka haraka, alafu linaniambia hili neno limetajwa mara ngapi. Kuna mengine unakuta ametajwa mara 200, mengine mara 300. Bwana Yesu asifiwe. Na mengine yametajwa labda mara moja tu. Kwa hiyo umuhimu wa jambo pia unaonekana kwamba limetajwa mara ngapi ndani ya Biblia. Hebu angalia katika vitabu vyote hivi vya Injili. Neno hili hapa limetajwa katika Luka, katika Mathayo, katika Marko, kuonyesha umuhimu wake. Haleluya. Katika vitabu hivi vya Injili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni jambo la muhimu sana katika maisha yetu. Tunapotekeleza agizo la kwenda mataifa yote, lazima tuanzie hapa katika amri hii, Mpende Mungu. Ukimpenda Mungu utatekeleza ili agizo, na ukilitekeleza utaanzia kwa jirani yako, maana huyu ni jirani yako kama nafsi yako. Utamnyimaje habari njema jirani yako halafu useme unampenda? Utampenda pale unapompa habari njema. Haleluya! Ili naye awe miongoni mwa kurithi ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema jambo jema mtu unashiriki na rafiki yako. Na tunayo habari njema ya Yesu Kristo. Lazima tuihubiri kwa majirani. Tuanzie kwa jirani yetu. Soma Mathayo 24 mstari wa 14 uone umuhimu wa kuhubiri Injili, ya kwamba Yesu anakusubiri. Mungu anakusubiri. Haleluya.
Mathayo sura 24 na mstari wa 14. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa
Habari njema ya ufalme, Injili itahubiriwa.
katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote.
Kuwa ushuhuda.
Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Hebu anza mwanzo.
Nasema tena habari njema ya ufalme
Habari njema ya ufalme.
itahubiriwa katika ulimwengu wote
Ulimwengu wote.
kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Ushuhuda ule mwisho utapokuja. Bwana Yesu asifiwe. Hebu dadavua neno hili. Habari njema ya ufalme itakapohubiriwa ulimwengu wote kuwa ushuhuda, kwamba hakuna uzuru mtu akasema mimi sijasikia habari njema. Lazima iwe ushuhuda dunia nzima. Na wajibu huo ni wako wewe unapompenda jirani yako. Kila aliyeokoka anampenda jirani na anaenda mpaka kwingine. Bwana Yesu asifiwe. Anashuhudia habari njema, anaeleza habari njema. Mimi nimetii amri ya kukuambia jirani yangu habari njema. Sasa neno linatuambia kwamba na ule mwisho ndipo utakapokuja. Wapendwa, usipohubiri habari njema unatuchelewesha siku ya hukumu kuja. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alimwambia Nuhu, akamwambia Nuhu, itakuja gharika. Kwa hiyo tengeneza safina na uambie watu wote watengeneze, washirikiane na wewe kutengeneza safina. Nuhu akaanza kuwahubiria watu. Watu wasema, wewe mzee unazeeka vibaya wewe. Uje gharika eti maji yajae dunia nzima. Mbona hatujawahi kusikia haya mambo? Wewe unazeeka vibaya wewe. Nuhu akasema sawa bwana. Akaanza tu ananunua ubao. Tena Biblia haijatuambia kwamba Mungu alidondosha hela za kununua mbao na misumari na nini. Yeye akaendelea akipata mapato kidogo anatengeneza tu, anatengeneza. Mungu anamwangalia Nuhu anasema, oh, mwanangu anaendelea kutengeneza safina. Anaendelea kutengeneza safina. Anamwangalia tu, anamwangalia tu. Anasubiri amalize kutengeneza safina. Haleluya. Mpaka pale Nuhu alipomaliza kutengeneza safina. Na nina imani Mungu alimwezesha katika kazi za mikono yake, akambariki ili awaze apate fedha za kununua mbao na vitu vilivyohitajika. Kwa sababu hata ramani ya safina Mungu alimwambia iwe na urefu wa futi fulani, uinuko wa futi fulani, upana wa futi fulani, weka vyumba hivi na hivi na hivi na hivi. Mungu alimpa ramani, akaanza kutengeneza. Na ninajua Mungu aliwezesha sana kazi za mikono yake. Siku Nuhu alipomaliza kutengeneza safina, Akatoa ripoti na Mungu ndio akafungua madirisha ya mbingu na mvua zikaanza kunyesha. Haleluya. Tena baada ya kutengeneza ndio akamwambia sasa, Nuhu, ingia wewe na wanao wote na uchukue wanyama, kila aina ya mnyama, jike na dume, ingiza humo ndani. Wakaingia, wakaingia, wakaingia. Walipomaliza, Mungu mwenyewe akafunga milango ya safina. Haleluya. Baada ya kufunga milango ya safina, ndipo akafungua madirisha ya mbingu na mvua zikaanza kunyesha. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba siku ya mvua kuanza kunyesha ilikuwa mikononi mwa Nuhu. Maana Mungu alikuwa anamsubiri Nuhu amalize kutengeneza safina ndio afungue madirisha ya mbingu. Haleluya. Leo hii kanisa linaambiwa ni pale ambapo habari njema ya ufalme itakapohubiriwa ulimwengu wote kuwa ushuhuda, na ule mwisho ndio utakapofika. Kwa hiyo siku ya mwisho iko mikononi mwa kanisa. Siku ya mwisho iko mikononi mwako na mikononi mwangu, tutakapohubiri injili dunia yote, ili uwe ushuhuda. Mungu hataki kiumbe hata mmoja siku ile hukumu asema, mimi sikusikiliza injili, mimi sikusikiliza injili. Mungu hataki hiyo. Anataka kila mtu asikie injili. Na ndio maana unaona sayansi zinakuja. Leo hii tunaenda kwenye YouTube, mtu alioko mahali popote, na Mungu ameleta sayansi ya kuleta hizi simu za smartphone. Mtu akiwa popote, hata kama hana redio, hana TV, atasikiliza, hana gazeti, lakini kwa kutumia simu yake atapata injili kwa kutumia YouTube. Kwa hiyo Mungu anaharakisha habari njema ihubiriwe dunia yote. Haleluya. Kuwa ushuhuda, pasiwepo na mtu mwenye udhuru kusema mimi sijasikia habari ya injili, mimi sijasikia neno la Mungu, mimi sijahubiriwa. Mungu anaweka ushahidi. Ni pale ambapo habari njema ya ufalme itakapohubiriwa ulimwengu wote, ili kuwa ushuhuda, na ule mwisho ndipo utakapokuja. Kwa hiyo wewe na mimi tunao wajibu mkubwa sana wa kuhubiri injili. Na habari njema hiyo utakayoihubiri, Bwana hakuachi hivi hivi, kwa sababu umesimama katika maagizo yake. Kwa hiyo lazima atatengeneza maisha yako, atakuinua wala hutapata shida. Na anapoona una shida fulani, Mungu atasema, mwanangu anayefanya kazi, anayesimama kutekeleza agizo langu, lazima nimtendee mema. Mshangilie Bwana Yesu. Mshangilie Bwana Yesu. Kuna mtu mwingine anaweza akaona wewe kama kichaa. Uko stendi pale unahubiri injili, habari njema, mtu akakushangaa, kumbe hajui uko katika kutekeleza amri ya Mungu. Na huyo anayekucheka ataelewa baadaye atakapoona ubao umemgeukia. Kama wale walivyokuwa wanakuja wanamwambia Nuhu tufungulie, Nuhu tufungulie. Nuhu anawaambia sio mimi niliyefunga milango jamani, ni Mungu ndio amefunga. Mimi niliwaambia tutengeneze safina, mkaniona mimi kama kichaa, mkaniona kama sifai, mkasema nazeeka vibaya. Sasa mnaona, sasa mnakufa, mnaangamia, na mlango huo sio mimi nimefunga, ni Bwana mwenyewe. Kwa hiyo sina uwezo wa kufungua. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo wapendwa, tuhubiri injili. Tuwaambie watu habari njema. Wewe mwenyewe fanya evaluation. Ni watu wangapi unaokutana nao unawahubiria habari njema? Je, umesimama katika amri hiyo uliyoamriwa? Au unakuwa kama mwanajeshi anayezembea anawaambia shoot, advance, alafu umezembea tu. Bwana atuhurumie sana. Bwana atuhurumie sana. Kwa hiyo tunao wajibu mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunao wajibu mkubwa sana. Na wakati Yesu anawapa agizo hili, enendeni mataifa yote mkawafanye kuwa wanafunzi wangu. From there tunaenda kwenye channel nyingine sasa. Akawaambia pamoja na hayo subirini. Haleluya. Subirini, msiende hivi hivi, kwa sababu kazi ya kuhubiri injili inahitaji uwe, kazi ya kueleza habari njema inahitaji uwe na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Unapoingia kazini sasa, tunahitaji nguvu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Ndipo tunapoingia sasa kwenye somo la Pentecost, kwamba usiende hivi hivi, msiende hivi hivi, subirini mpokee nguvu. Yesu anawapa assurance. Matendo ya Mitume sura 1 na mstari wa 8. Hebu tusomee pale. Tunakwenda kumaliza, mengine tutaendelea siku nyingine.
Tunasoma Matendo ya Mitume sura ya kwanza na mstari wa 8. Anasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Haleluya. Mwisho. Hata mwisho, hata mataifa yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtapokea nguvu, na hiyo nguvu ndio itawafanya mkashuhudie, mkashuhudie mataifa yote mkiwaambia habari zangu. Haleluya. Kwa hiyo ndipo sasa kunaingia uhitaji wa nguvu, kwamba tunapoenda kuhubiri hii Injili, tunapowaona majirani zetu, tunapoona ndugu zetu, tunapoenda mataifa mbalimbali kuhubiri Injili, tunahitaji tupokee nguvu kwanza, halafu ndio twende. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Mungu, hapa Yesu anatoa ahadi ya kupokea nguvu. Napofika Matendo sura 2 mstari wa kwanza, nguvu sasa inashuka. Sura ya kwanza ni ahadi. Sura ya pili nguvu inashuka. Hebu tusomee pale.
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Haleluya. Tunaona ile ahadi ambayo Yesu aliwaahidia katika Matendo sura ya kwanza. Tunaingia sura ya pili, tunaona ahadi inashuka. Wanafunzi wanapokea nguvu za ajabu, wanaanza kunena kwa lugha mpya. Hata watu waliozunguka wanashangaa, mbona hawa watu walikuwa hawajui hii lugha, sasa inakuwaje wanazungumza lugha hizi zingine? Haleluya. Mbona wanazungumza lugha zingine? Mpaka Petro akaja akaanza kuambia, jamani, hawa watu hawakulewa, basi hii saa hii bado ni asubuhi, hawakulewa, bali hii ni nguvu iliyoshuka. Haleluya. Sasa tunaona katika sura ya 3 wanaanza sasa kutoka baada ya kupokea ile nguvu. Wanaanza kueleza habari njema kwamba ndani yetu iko nguvu isiyo ya kawaida. Hata kama hatuna hela, lakini tulicho nacho ndicho kinachosaidia watu. Soma pale sura ya 3 mstari wa kwanza.
Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni,
Au ni wanafunzi wa Yesu waliopokea nguvu katika sura ya pili.
na ilikuwa saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka, kwa kuwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu mmoja akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu,
Sina fedha wala dhahabu.
lakini nilicho nacho
Nilicho nacho, ile nguvu niliyopokea,
ndicho nikupacho.
ndicho nikupacho.
Akamwambia, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende.
Aha. Ikawaje?
Akamshika mkono wa kuume akamuinua. Mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu.
Haleluya. Haleluya. Ehe, malizia pale.
Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu.
Haleluya. Baada ya wanafunzi kupokea nguvu, wanaingia sasa kazini, wanaanza kutenda. Wanamkuta kiwete yuko kwenye mlango pale wa kanisa. Watu wamemleta na imekuwa desturi yake kufanya hivyo. Watu wanapoingia anasema saidia baba, saidia baba, saidia baba. Walipofika wanafunzi wenye waliojazwa nguvu siku ile, wanapokea nguvu ya Roho Mtakatifu ambao waliahidiwa na Yesu katika sura ya kwanza. Wanafika mlangoni, yule ndugu kama kawaida yake, saidia baba, saidia baba. Kina Petro na Yohana wakamwambia, sisi hatuna fedha na dhahabu unazozihitaji, hatuna vitu vya dunia vinavyoharibika, ila tunayo nguvu kutoka mbinguni. Akasema tulicho nacho tutakupa, katika jina la Yesu simama uende. Wakashika mkono yeye kumuinua namna hii, yule kiwete miguu yake ikafunguka na akaanza kutembea, akaingia na yeye hekaluni akirukaruka. Haleluya! Yeye alikuwa analetwa tu, anaishia mlangoni pale, anaomba pesa, alafu anarudi nyumbani. Lakini baada ya kupata vitu vya mbinguni, baada ya kuambiwa habari njema, sisi hatuna fedha wala dhahabu, lakini tulicho nacho kitakupa uhai siku zote, na utaomba hela tena, utaenda kutengeneza mwenyewe, utaenda kufanya kazi na utapata pesa wewe mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Na yule ndugu akainuka akaenda anarukaruka. Petro na Yohana wanatii amri kwamba tumeambiwa twende mataifa tukawafanye kuwa wanafunzi. Wamempenda Mungu na wamependa jirani. Hawakumvuka yule mtu, hawakumvuka yule kiwete pale alipokuwa. Wakadhihirisha nguvu. Haleluya.
Amen.
Na wakaweza kupona. Alipopona huyo ndugu, watu wakaanza kuwa na wasiwasi, kama ambavyo utaenda kuhubiri Injili na watu wakaanza kupona, watu watakapofunguliwa, watu hawakosagi kusema, oh, mbona hivi, inakuwaje, huyu anatumia nguvu gani, mbona inakuwa hivi na hivi. Hebu tuone katika Matendo ya Mitume sura 4 na mstari wa 13. Sura 4.
Matendo ya Mitume sura ya 4 na mstari wa 13.
Utasoma mpaka wa 14.
Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu,
Watu waliona ujasiri, lakini ujasiri wanao watu ambao hawana elimu,
wasio na maarifa,
wasio na maarifa,
wakastaajabu.
wakastaajabu.
Wakatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu.
Wakatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu.
Na Yesu.
Wana ujasiri, lakini hawa watu hawana elimu, hawana maarifa, lakini mbona wana ujasiri? Haleluya.
Amen.
Wakatambua ya kwamba walipokuwa wakitafakari, wakidadavua, hawa watu mbona hivi? Huyu Petro huyu alikuwa mvuvi tu, leo inakuwaje ana nguvu hizi za kumponya huyu kiwete? Imekuwaje? Wakawaza mambo mengi, watu wanabishana huku wanaeleza mambo mengine ambayo sio. Baadaye ufahamu ukawajia, wakasema ala, kumbe walikuwa pamoja na Yesu, walipokea maagizo, nendeni mataifa yote, na wakaambiwa wasubiri nguvu, na nguvu ikashuka wakaipokea. Sasa wakaanza kutenda kazi, ndio wakasema ala, kumbe walikuwa pamoja na Yesu, na walisikiliza na wakatekeleza amri zote na wakapokea ile nguvu. Kwa hiyo wanafanya kazi hii kwa ile nguvu iliyoahidiwa na Yesu. Mshangilie Bwana Yesu.
Amen. Amen.
Mshangilie Bwana Yesu. Wapendwa, wanasema walikuwa hawana elimu wala walikuwa hawana maarifa, lakini wana ujasiri. Haleluya. Katika kumtumikia Mungu usiangalie elimu yako, Usiangalie historia yako, usiangalie wewe ni mtu wa namna gani, ulikuwa unafanya kazi gani. Hiyo nguvu inakapokuja ambayo imeahidiwa, inaposhuka inageuza mambo yote. Hata wenye elimu watakushangaa, wenye madigrii watakushangaa, madaktari watakushangaa, kwa sababu utakuwa na ujasiri na utakuwa na elimu kutoka mbinguni na utakuwa na maarifa kutoka mbinguni. Kwa hiyo utashangaza watu. Haleluya! Usijione kwamba uwezi, usijione kwamba una elimu, usijione kwamba mimi nina historia ya ajabu katika familia yangu, hakujawahi watu wakaenda kushuhudia, hakujawahi kutokea mtu akasimama kama mtumishi wa Mungu. Bwana mwenyewe itakapokuja ile nguvu, utatenda mambo ambayo sio ya kawaida. Haleluya. Simama mahali ulipo, jua kwamba iko nguvu isiyo ya kawaida, nawe utafanyika kuwa shahidi wa mabwana katika mataifa yote. Haleluya. Unaweza ukaona umuhimu wa Roho Mtakatifu katika kazi ambayo tumeamriwa. Pende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa roho yako yote na kwa akili yako yote. Unapompenda utatekeleza amri. Usipotekeleza amri, wewe utakuwa unajidanganya tu kwamba unampenda Bwana Mungu wako. Lazima utekeleze amri hizi. Unapompenda Mungu, na anasema amri ya pili ndio hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Unapompenda jirani yako utamwambia habari njema za ufalme wa Mungu, kwa sababu Mungu anatusubiri wapendwa, tuhubiri habari njema ulimwengu wote, iwe ushuhuda, ili ule mwisho ufike. Kama mpaka leo mwisho haujafika, ni kwa sababu wewe na mimi hatujafanya kazi ambayo tumeagizwa tufanye. Lazima tupeleke habari njema ulimwengu wote, ili ule mwisho uje ufike. Tunamchelewesha Bwana, tunamchelewesha Bwana. Tunahitaji kuhubiri Injili. Haijalishi utakutana na upinzani wa namna gani. Hata akina Petro alikutana na upinzani, wakasema hawa watu namna gani? Hawa wanatumia Beelzebuli, wanatumia nguvu za giza, lakini mbona huyu kiwete wamemponya kwa vipi? Lakini mwisho wa siku wataweza kufahamu. Mwisho wakasema, ala, kumbe walikuwa pamoja na Yesu. Ukiwa pamoja na Yesu utatenda mambo ya ajabu. Roho Mtakatifu ataachilia nguvu isiyo ya kawaida ndani yako, nawe utakuwa shahidi kuanzia kwa jirani yako. Na lazima umpende jirani yako kama nafsi yako, na umwambie habari njema za Kristo. Inamisha kichwa chako tunapokwenda kuomba. Mwambie Mungu, nahitaji nguvu yako, unipe ujasiri kama kina Petro alivyokuwa majasiri. Wakati mwingine Mungu anaweza akaweka nguvu ndani yako, lakini ukakosa ujasiri. Unahitaji kuwa jasiri bila kuogopa mazingira ulio nayo. Kuna mwingine anaona mimi kwenda stendi nikahubiri watu hawatanielewa, nikienda kwenye masoko nikihubiri injili watu hawatanielewa. Lakini ndugu yangu, mwisho wa siku watakuelewa. Watakuelewa tu. Wewe ni kuangalia kwamba mimi niko hapa na natekeleza amri, nimeamriwa na Mungu. Hata watu hawa hata kama hawanipendi, lakini mimi nitawapenda tu, nitawaambia habari njema. Hata kama waniseme vipi, nimeamriwa na Baba nitoe habari njema. Kama Yesu alivyokuja akafa kwa ajili yetu, yeye alikuwa anaangalia tu aliyemtuma. Aliyemtuma ni nani? Aliyemtuma ni nani? Alikuwa angalia upinzani anaopata kwa wanadamu. Hata kama analeta mambo ya kuwapenda wanadamu, lakini hao hao wanaowapenda wanamsema vibaya, hao hao wanaowapenda wanamgeukia, hao hao wanaowaponya ndio wanamuua, hao hao waliohubiri habari njema kwa ndugu zao, jamaa zao, akina Bartimayo wakapona, wengine walifufuka, watoto walifufuka, akina Lazaro walifufuka, lakini hao hao tena ndio wanamsulubisha. Hilo isiwe sababu ya kuhubiri habari njema. Wanadamu ndivyo walivyo, wamepotoka. Lakini wewe simama na uangalie yule aliyekutuma amesema nini, yule aliyekutuma amekuamuru. Lazima uangalie amri yake, maana yeye ndiye aliyebeba maisha yetu. Usimwogope yeye anayefisha mwili, bali muogope yule anayefisha roho na mwili. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu, nayo makusudi na maisha yetu, e Bwana, tunapoona tabiri nyingi zinaendelea kukamilika, Bado watusubiri tuhubiri injili dunia yote. Bwana, tunahitaji sasa nguvu yako. Tunaomba nguvu yako ikatamalaki ndani ya kanisa lako, Bwana. Kila mtu ajue anao wajibu, haijalishi ni upinzani gani ulioko mbele yetu. Yesu, kuangalia upinzani ulioko mbele yetu, hata wale uliowatendea mema ndio waliokusulubisha, wale uliowatendea mema ndio walikupiga mijeredi, wale uliowatendea mema ndio walikuchoma mkuki ubavuni, wale uliowatendea mema ndio walikuvika taji la miiba, wale uliotendea mema ndio waliokudhihaki wakakutemea mate. Jehova, hata ukasema duniani kunako dhiki, jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Baba, tunahitaji utupe ujasiri. Utupe ujasiri, tusiangalie maarifa, tusiangalie elimu tulizo nazo, bali tuangalie agizo lako, maana una makusudi nasi, Bwana. Yesu aliposimama akatekeleza agizo lako, hata pale alipozikwa, Baba ulimfufua. Ulimfufua. Haijalishi tupite katika dhiki na taabu za namna gani, bado Mungu wetu utatupitisha katika yote, utatufanya kuwa washindi na zaidi ya kushinda.